Roho, mwili ni uadui, ni uadui dhidi ya Mungu. Si ati hata haitaki, haina uwezo wa kutii, haiko katika mwili, haipo hadi huyu Roho wa Mungu akuzalishe upya. Kila mara tunapoona kule wakati hao apostles wana preach, kitu cha kwanza, jukumu la kwanza kwa kila mwenye dhambi ni kuokoka. Kabla hata uanze kupigana na dhambi zako, kabla hata uweze kufanya nini, ukisikia nimekuja kwako na hii nahubiri hii torati ya Mungu, na unaona kwamba inakukemea, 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 utapata kwamba watu wengi wanajaribu sasa kutafuta njia zao za kwenda kusimama mbele ya Mungu ambayo tayari ashake awakemea. Tayari Mungu amekukemea, alafu unajaribu sasa, unasikia amekukemea juu ya nini? Amenikemea juu ya majivuno. Je, hauoni una majivuno? Je, huoni ni mzinzi? Hauoni? Unakataa. Unajaribu kwanza kusema maneno kwamba nitawacha, nitawacha. Unawacha mwezi mmoja, baada ya mwezi mwingine unafanya nini? Usharudi. Ama unaacha hii, unaenda kwa nyingine. Ile uovu yote ambayo ulikuwa unamwaga katika wizi, sasa unaimwaga katika kutusi wenzako. Unaitoa huku, unaenda kwingine. Ama unashinda leo, unashindwa kesho. Unashinda leo, unashindwa kesho. Mungu anakuambia huo mwili hauna uwezo wa kutii. Hauna uwezo. Lazima uzaliwe upya. Jukumu lako la kwanza kama mwenye dhambi ni kuzaliwa upya. Hilo ndio jukumu la kwanza. Na shida la kuambia watu wazaliwe upya ni hili.